Vikosi vya Israel vimevamia ofisi za shirika la utangazaji la Al Jazeera huko Ramallah katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na kuamuru kufungwa kwa muda wa siku 45. Wanajeshi wa Israel wenye silaha na waliojifunika nyuso zao waliingia ndani ya jengo hilo mapema Jumapili wakati wa matangazo moja kwa moja. Watazamaji walitazama wanajeshi wakitoa agizo la kufungwa kwa mkuu wa ofisi hiyo katika Ukingo wa Magharibi, Walid Al-Omari, ambaye alisoma moja kwa moja ujumbe huo hewani. Israel ilivamia ofisi za Al Jazeera huko Nazareth na Jerusalem Mashariki iliyokaliwa kwa mabavu mwezi Mei baada ya kueleza shirika hilo la utangazaji lenye makao yake makuu Qatar kuwa tishio kwa usalama wa taifa. Kulenga waandishi wa habari kwa njia hii kila mara kunalenga kufuta ukweli na kuzuia watu kusikia ukweli, Omar alisema katika maoni yaliyoripotiwa na mwajiri wake. Wanajeshi hao walichukua mikrofoni na kamera ya mwisho nje ya barabara ya ofisi hizo na kumlazimisha Omar kutoka nje ya ofisi. Mwandishi wa habari wa Al Jazeera Mahmoud Al-Safin alisema. Akichapisha kuhusu uvamizi huo kwenye mitandao ya kijamii, Al-Safin alisema wanajeshi hao pia waling'oa bango la Shireen Abu Akleh, ripota wa Al Jazeera ambaye aliuawa wakati akiripoti uvamizi wa vikosi vya Israel katika Ukingo wa Magharibi. Al Jazeera na mashuhuda wa wakati huo walisema mwandishi huyo wa habari Mpalestina mwenye uraia wa Marekani alipigwa risasi na wanajeshi wa Israel. Hapo awali Israel ilidai kuwa alipigwa risasi na Palestina. Hata hivyo, miezi kadhaa baadaye ilihitimisha kuwa kulikuwa na uwezekano mkubwa kwamba mmoja wa askari wake alimuua.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maaskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.